Pengine tukio lile ambalo limejitokeza uwanja wa Jamhuri juzi kwa mashabiki wa klabu yenu kufanya vurugu dhidi ya mashabiki wa watani zenu wa jadi Simba, labda pengine kupitia kituo hiki ungewaambia mashabiki angalau matukio kama haya sio yanajirudia rudia, kwa sababu mitandao ya kijamii wengi pengine hawapitii huko. Kupitia hapa pengine Hassan Bumbuli, unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Young Africans kwa mujibu wa haya matukio ambayo yanaendelea kutokea?
Kwanza ieleweke kwamba sisi kama klabu hatupendezwi na kile ambacho kimetokea na ndio maana tulitoa tamko. Lakini tuseme wazi, haya yametokana na ile hali ambayo imejitokeza kwa mashabiki wa Simba kuzungumza wazi wazi kile ambacho wanawafanyia Yanga.
Naam.
Hatutaki kupepesa macho. Mechi yetu ya kwanza dhidi ya Tanzania Prison, kuna mtu mmoja ambaye juzi alikuwa amevaa fulana nyeupe, lakini pale kwenye mechi ya Prison alikuwa amevaa jezi ya Simba.
Naam. Naam.
Alisema amekuja kwa ajili ya kuifanya nini Yanga. Ipo kwenye mitandao ile clip. Kwa hiyo Yanga hatuwezi kuvumilia kuona mtu kumbe anakuja, sisi tunajua anakuja kushangilia, alafu anakuja pale anasema alikuja kutuhujumu. Mtu ambaye anakuja kukudhuru wewe, haijalishi amekudhuru kwa maneno, haijalishi anakuja kukudhuru kwa nini.
Naam.
Hatuangalii uongo au ukweli wa kauli yake, tunaangalia athari ya kile ambacho timu yetu inakipata. Kwa mashabiki wana hasira kutokana na hizo kauli ambazo zinazungumzwa na hao mashabiki wa Simba. Alisema wazi, nimekuja hapa sisi yetu tuhakikishe Yanga anafungwa, anapoteza, sijui nini, mambo mengine tunayafanya sisi. Kule kujinasibu kule hatukuchukulii kama ni utani wa jadi, tunachukulia kwamba wamekuja kutuharibia, sio tena kuja kushangilia mpira au kuja kufanya kama vile ambavyo wamekuja kufanya mashabiki wengine.
Naam, sasa pengine mbali na maneno haya ambayo Naam.
Kile kitendo, subiri basi, subiri kwanza nimalizie. Kile kitendo, hata kama ni wewe, mtu anakuja nyumbani kwako anasema nilikuwa nataka nije hapa nihakikishe haulali vizuri wewe na familia yako, nihakikishe kwamba hampati chakula vizuri, wewe utamchukuliaje?
Naam.
Utamchukulia ni mtani wa jadi? Next time utakuwa na tahadhari naye. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo kama Simba hawawakemei watu wao na makauli zao zile, maana yake haya mambo yataendelea kujirudia, kwa sababu mashabiki wa Yanga wataona kwamba hawa wanatufuatafuata kila sehemu, kumbe wana jambo lao zaidi ya kuja kushangilia mpira, na ndio haya yanatokea. Kwa hiyo viongozi tuwe makini sana kuwakemea watu wetu. Sisi tulikwisha waambia mashabiki wa Yanga hatupendi hizi vurugu ziwe zinajitokeza, lakini mashabiki wa Simba wanakuja na kauli kama hizo za kejeli za kuonyesha kwamba wao wanakuja pale kwa nia ovu dhidi ya klabu yetu ya Yanga, na ili haliwezi kuvumilika hata kwenye level tu ya kawaida. Ukishaona mtu anakuja anajitamba kukudhuru, lazima uchukue tahadhari ya kuwa naye. Kwa hiyo tuzichunge kauli zetu mashabiki, na sisi viongozi tupunguze namna ya jinsi tunavyosema ni utani wa jadi, kuwakejeli watu, kuwatukana, kuwadhalilisha, kwa sababu huko ndo kunakopandikiza chuki. Tumekuwepo kwenye mpira kwa muda mrefu, tumeshuhudia matukio mengi yalikuwa yanapita, wachezaji na nini na nini, vitu vingi vilikuwa vinafanyika na hakukuwa na matukio ya uvunjifu wa amani. Kwa nini sasa hivi yanaanza yanajitokeza? Kwa sababu viongozi tumekuwa baadhi yetu na kauli za kujenga chuki, za kejeli, kauli za maudhi. Mpira hauendi pale kusema unamkera mtu yoyote, hata kama mimi nimekusudia wewe kukukera na kwamba mimi nakuja kukukera.
Naam.
Kero hazina uvumilivu brother.
Kwa hiyo ninyi
Kero hazina uvumilivu. Kwa hiyo mimi nafikiri tuanze kujitafakari sisi viongozi na kauli zetu, lakini pia tujitafakari sisi mashabiki na kauli zetu dhidi ya mashabiki wa timu zingine, sio tu Yanga na Simba.
Naam. Kwa hiyo
Hata kama akiwa Coastal Union unamwambia maneno yale, mshabiki wa Coastal Union lazima atapaniki. Next time atakuwa tahadhari na wewe. Kwa hiyo tujitahadhari.
Na
Sisi tunakemea na tumesema hatupendi matokeo haya yatokee, na tumewaambia mashabiki wetu waendelee kuwa na utulivu, wavute subira.
Kwa hiyo Bumbuli, nyinyi mnaamini kwamba mashabiki wa Yanga wanawahujumu?
Nasema hivi, wavute subira. Mimi
Mashabiki wa Simba mnaamini hivyo kwamba wanawahujumu?
nilichokisema hapa ukuelewe vizuri kwamba sisi tunaamini mpira ni mchezo wa ungwana, lakini mashabiki wetu wanakerwa na hizo kelele ambazo zinasemwa na hao kwamba wanakuja uwanjani kufanya jambo fulani.
Naam.
Ndio maana nasema tuchunge kauli zetu. Ndimi zetu ndo zinaweza zikajenga amani au zikabomoa hiyo amani.
Naam.
Ndimi za sisi viongozi na ndimi za sisi mashabiki.